Yesu ni mwema kila wakati na kila wakati Yesu ni mwema. Mimi naitwa Laksha Badi kutoka Alobo Vibes TV pamoja na Chris Line Media. Okay, tupo maeneo tofauti na kaka yetu, na kama ndo mara kwanza unatupatapata, usisahau kusubscribe, like na comment. Hongera kwa wewe ambaye umefanya hivi. Na pia bwana, hii ndo mara kwanza tuna mface brother wetu kupitia Alobo Vibes TV, atakwenda kujitambulisha kwa majina. Ni mastori mafupi mafupi tunaenda kujipatia kwa ndugu yetu. Inakuaje?
Poa.
Salama.
Salama sana, Mungu mwema.
Okay. Mungu ni mwema.
Mungu mwema sana.
Okay. Hongera sana, banga lako liendalo kwa jina la Mmiliki linaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana.
Hongera tena.
Tunamshukuru Mungu.
Okay. Goma uliandika peke yako au kuna mtu yeyote alikusaidia idea nini?
Kila ambacho ni changu ni cha kwangu.
Okay.
Nimefanya mimi.
Alright. Hivi ni kitu gani kilichokushawishi kuwaletea wanajamii kitu kikubwa kama hichi?
Yaani Mungu tu akitaka kukupa kitu kizuri na kitakacho wafikia watu vizuri, ya, ni maajabu yake tu yanakuwaga hivyo.
Tusiiteme hizo cheche mbali sana. Bwana, kama sijakosea ndo mara ya kwanza unapatikana kwenye vyombo vya Alobo Vibes TV pamoja na Chris Line Media. Neno lolote kama utambulisho.
Ya, kama utambulisho mimi nitaomba tu mashabiki zangu wazidi kunisapoti, ya mdogo wao Dson, kwa maana bila wenyewe siwezi, na vitu vizuri vinakuja.
Okay. Okay.
Ya.
Na vipi I mean, majina uliopewa na wazazi, una miaka mingapi? Yaani utambulisho kiufupi, unaitwa nani, unaishi wapi, majina. Yeah.
Mimi naitwa majina kabisa ya uzalikio, mimi naitwa Dunia Matson, ya, na miaka 19. Ya, ni mkazi wa hapa hapa tu kambini Nyarugusu.
Okay.
Ya.
Na hivi mmezaliwa ngapi kwenye familia yenu na wewe ni wangapi?
Familia tupo wa sita, mimi ni wa pili.
Alright. Vipi upande wa shule?
Shule niliacha.
Okay.
Kuna mambo kidogo yalitokea, akanibidi kuacha shule.
Yeah. Okay. Ni changamoto gani zilikufanya wewe uweze kuacha shule?
Oh, hakujatokea changamoto yoyote, lakini mziki tu, unajua mziki na mambo ya shule kidogo. Kwa nilianza mziki bado mdogo sana, but sikufocus sana na shule.
Mziki ulikufanya uziteme cheche za shule.
Yeah.
Okay, Dson Shikitu alitambuaje kama yeye anaweza kufanya mziki? Again, mziki aina ya gospel.
Oh, mimi kwanza ni mtu ambaye nimezaliwa kanisani.
Okay.
Yaani niseme kanisani kwamba mimi nimezaliwa naimbaga, nimekuwa naimbaga, but sio kwamba ni kitu ambacho nimekuja kujipandikiza kwa ukubwani. But ni kitu ambacho nimezaliwa na najua kama mimi tu nitafanyaga hichi, yani ni kitu changu tu ambacho yani kilikuwepo kipo ndani tu ya moyo yani.
Lakini pia tunazijua hizo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunakuta kwenye familia zetu. Vipi upande wako wewe, ni kitu gani kilichokushawishi labda mimi Dson nimeanza kuimba hichi ndio kimenishawishi?
Mimi hakuna kilichonishawishi, lakini pia tu watu walionizunguka wengi ni waimbaji.
Okay. Alright. Mpaka sasa una magoma mangapi?
Sasa hivi ni magoma ambayo yapo tayari YouTube ni mawili, lakini ambayo yapo store ni mengi sana tu.
Na vipi, ni changamoto gani ambazo uliziface tangu umeanza kuimba?
Changamoto ni kutokana pia na wenzangu, changamoto tu za kikazi baadhi baadhi. Mtu unaweza kumfanyia nyimbo ukamtungia kama fair afu akakuchukulia hizi nini.
Ina maana wewe mpaka muda huu ushawahi kumtungia mtu wimbo?
Zaidi ya mmoja.
Bwana, mziki wa kambini unabebwa na makundi makundi. Vipi upande wako, labda wewe unatumia kundi au upo kwenye kundi fulani?
Hapana, mimi sipo kwenye kundi, lakini pia mimi tutafanyaga tu kwenye makundi Mungu akisaidia, lakini kwa sasa bado.
Lakini vipi hapo nyuma ushawahi kufanya mziki wako kwenye makundi?
Yaani nishawahi kufanya kwenye kundi lakini hatukufanikiwa kutoa nyimbo.
Yes. Ilikuwa linaitwaje ile kundi?
Hivi sikumbuki. Kuna kundi letu lingine hivi ambalo nilifanya huku tulikuwa zinaitwa Light Gospel. Ambao nilikuwa ni mimi, Shavi Boy yule. Sasa hivi huko kwenye nani Bongo Flava. Pia tulikuwa na Godfreymteule, tulikuwa watu watatu. But Mungu hakutaka tuwe pamoja, hatukufanikiwa kutoa nyimbo.
Yeah. Bwana, tugusie hapo hapo. Okay, vipi wewe hujawahi kushawishika labda kufanya mziki wa kidunia?
Hapana.
Okay. Mpaka sasa umesema vizuri, uliwahi kufanya kazi na Shavi, okay? Na kijana wetu ameji Amejiingiza kwenye mambo ya kidunia, okay? Amejikita kwenye mambo ya muziki ya kidunia. Vipi ushauri wote kwake?
Ya, azidi kupambana tu kwa njia ambayo ameiona yeye ni sahihi.
Na vipi, nini kilikutoa kwenye kundi hilo?
Kuna mambo tu ambayo yalikuwa hayajakaa sawa, lakini hatujatoka kishari.
Yeah.
Kundi kama ulivyoona, meneja kuna namna alipenda kitu tukawa tunafanya, but mimi kuna tatizo kidogo lilinitokea la kikundi zaidi, hiyo haitaki kuwa private, haitaki kuwa public.
Alright.
Cause mimi nikaamua kwanza kutoka niwapishe kidogo. Baada ya hapo ikanibidi kutoka kwanza kidogo, na jamaa Godfrey naye akaanza kufanya kazi zake, akapata meneja wake kama yeye, na yeye Mungu akamsaidia akaenda hivyo kama mlivyoona. Shavi naye akaona amebaki mwenyewe sasa, atafute njia itakayompa mafanikio kivyake anavyojua yeye.
Okay. Bwana, moja kati ya ngoma za Fiston Achumbo ulionekana, alright? Vipi, una relationship yoyote na Fiston Achumbo?
Ya, tulikuwa na ushirikiano naye mkubwa sana.
Mliwahi kuimba kwenye group moja?
Tuliimba tu nyimbo ambayo tulishirikishana, lakini ipo YouTube, lakini hatukufanikiwa kufanya video.
Na vipi, ni changamoto zipi mlipitia mpaka mshindwe kuweka video out?
Mimi sijui kwa maana mzigo wote mimi nilimwachia yeye.
Pia tuziteme hizo cheche, tuje na hii hapa. Vipi, upande wa banga la mmiliki ni changamoto gani ulizipitia mpaka kuja kulikamilisha?
Kwenye mmiliki mpaka kukamilisha changamoto, yani nilipopata changamoto sana ni shooting.
Yes.
Shooting ndo nimepata changamoto sana, kama ile take ya maji ile pale hadi tulisita kwanza kushuti. Kwa sababu baada ya kutoka pale kwanza yani nilisikia baridi sana. Hadi kutetemeka, kwa tukapoa kwanza, tukanywa hadi vidonge kwa ndo tukaendelea.
Yeah. Poleni sana. Na vipi kwenye goma la Miliki walionekana watu wengi wenye mionekano wa kitofauti tofauti. Vipi, ni gharama gani ambazo umezitumia kuanzia audio mpaka video na kuwalipa watu walioonekana kwenye goma la Miliki?
Yeah, nafikiri kwenye audio tu ni hela tu ya kawaida 70,000, lakini kwa sababu mimi ni mshikaji na jamaa producer nini dogo 70. Na kwenye audio mimi si unajua bado upcoming kwa maokoto kidogo sana sina, kwa kuna namna kidogo tu namwambia mtu mimi nina hela kidogo tu hapa nisaidie, sina hela ya kukulipa kwa msaada hivyo na hivyo, kwa walikuwa tu wananipush.
Okay, tumalize na hii hapa, labda kuna neno lolote ulitamani kuongea au kuambia wanafamilia wa Chrisline Media pamoja na Alobo Vibes TV ambalo sikukuuliza?
Ya, mimi nawaambia tu kama hawaja subscribe waende YouTube kwa sababu pia wazidi kunisupport, kwa maana bila wenyewe mashabiki zangu siwezi.
Neno lolote kwa wana gospel wote duniani.
Tuzidi kupambana tu na tupeleke injili mbele.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.